Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ameomba mkao wa viongozi wote wa kaunti kabla ya kutembelewa na Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za Mashujaa mnamo Oktoba 20. Mkutano huo unaopangiwa Jumanne wiki hii ijayo utachukua maoni ya viongozi kutoka kwa wananchi kuhusu maswali ambayo Rais Kenyatta anafaa kuyaangazia. Aidha, Waiguru amesema kuwa Kirinyaga iko tayari kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta na kuwarai wenzake kuweka tofauti zao za kisiasa kando. Hata hivyo, Waiguru amekuwa mwepesi wa kujiepusha na siasa za vyama na urithi wa Ikulu na kusema kuwa anasikiliza sauti ya raia wa Mlima Kenya. Alizungumza haya katika eneo bunge la Gichugu alikokagua miradi mbalimbali.
I'm listening to the people on the ground. I am listening very keenly. And I will go with the people's decision. So if the people tell me, go this way, because they're the ones who ultimately will elect me, I will have to respect the will of the people. We want to know where our people will get jobs. We want to know which jobs there will be. We want to know which seats we will get in cabinet. We want to know all the benefits. The coffee, tea, what will happen to our markets, the roads that are already being done and are not completed, where is the signature so that we agree on how our people will be served. That's the only interest we have.
Mbali na siasa na tukiangazia makala ya Kona Afya wiki hii.